Kwingineko ni kwamba wakati dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya kudhibiti matumizi ya tumbaku Jumapili hii, ripoti mpya inaonyesha kuwa Kenya imebaki nyuma ikilinganishwa na mataifa mengine ya Afrika katika kuhamasisha jamii isiyotumia uvutaji sigara. Kulingana na orodha ya kimataifa ya Path to Smoke Free inayotathmini nchi 101 kwa utayari wake wa kuondokana na matumizi ya tumbaku hatari ya kuvuta moshi, Kenya imeshika nafasi ya 75 duniani.
Today, too many adult smokers still face significant barriers when trying to move away from cigarettes. When safer alternatives remain expensive or difficult to access, we deny millions a practical pathway to reduce harm. Compared to several African countries that are advancing more effectively towards a smoke-free future, Kenya's slow progress should concern us. The gap lies not in awareness, but in implementation, particularly in affordability and accessibility. If we are truly committed to saving lives, our policies must empower smokers, not hinder them.
Despite progress, our country ranks 75th globally in the transition away from harmful combustible tobacco, largely due to barriers in affordability and accessibility of safer alternatives. The reality is stark. Over 12,000 Kenyans lose their lives each year to smoking-related diseases, and while smoking rates have declined, this progress is not fast enough.